Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaanza mfululizo wa masomo ambayo yanahusu shopping. Na shopping kwa tafsiri rahisi kabisa inamaanisha manunuzi. Manunuzi, shopping. Au unaweza kusema pia hata kufanya manunuzi. Kwa hiyo mtu ukisikia mtu anasema anaenda shopping, hujua anaenda kufanya manunuzi. Kuna vitu anaenda kununua. Kwa hiyo tutaona sentence ambazo zinaweza zikahusika katika mazingira hayo ya kwenda kufanya manunuzi. Na katika hii part 1, sehemu ya kwanza, tutaona namna ya kuuliza maduka au kuuliza maeneo ambayo unaweza ukapata bidhaa unazozihitaji. Na katika sehemu itakayofuata, sehemu ya pili, part 2, tutaona namna ambavyo unaweza ukaulizia bidhaa husika unapokuwa umefika katika duka au mahali pale ulipoenda kununua vitu husika. Tutaona vipengele kwa vipengele namna ya kuuliza kama unaweza ukapata labda risiti, kama unaweza ukapata guarantee au wengine wanaita warranty kwenye bidhaa husika, namna ya kurudisha bidhaa kama ni mbovu, kuuliza kama bidhaa ikiwa ni mbovu unaweza ukairudisha, kama haifanyi kazi labda kama ulivyokuwa umeambiwa unaweza ukairudisha, na kama ukirudisha itapokelewa, au kama unaweza ukarudishiwa fedha zako, au kama unaweza ukapata sehemu ya ile fedha au ukabadilisha bidhaa. Kwa hiyo tutaona vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya shopping. Pia tutaona njia za kufanya malipo. Unaweza ukauliza pia nitalipaje, nitalipa kwa njia gani, au mnapokea malipo ya aina fulani na vitu kama hivyo. Lakini hapa katika sehemu ya kwanza tuone tu kwanza namna ya kuuliza vile unavyoweza kufika katika sehemu husika unayotaka kwenda kununua vitu, au pia kuuliza kama sehemu unayotaka inapatikana wapi, iko karibu, iko mbali na vitu kama hivyo. Moja kwa moja tuende katika sentence yetu ya kwanza. Hizi zote sentence zote hapa ni maswali. Kwa ni maswali ya kuuliza kuhusiana na kufika au kuhusiana na uwepo wa mahali pa kufanya manunuzi. Kwa haya ni maswali kadhaa unayoweza kuyatumia kumuuliza mtu ili akusaidie kupata taarifa unazozihitaji. Swali la kwanza, question number 1. Nadhani kama umekuwa makini, nimeshaeleza mara kadhaa can na could vile ambavyo unaweza kutumia. Hii hapa could, tofauti yake na can ni kwamba hii hapa iko katika namna ya kistaarabu zaidi unapomuuliza mtu, lakini maana inakuwa ni ile ile, hasa katika matumizi kama haya hapa ya kuuliza uwezekano wa kitu fulani. Lakini kama ulifuatilia somo la could, unajua kwamba inaweza kutumika kwa matumizi mengine zaidi ya kutumika kumaanisha can kwa namna ya kistaarabu. Sasa hapa tukianza na hiyo can kwanza, can you recommend a good iPhone shop? Unaweza kusema shop au store. Kuna wengine wanatumia store badala ya shop, lakini ngoja tuanze na shop. Can you recommend a good iPhone shop? Inayomaanisha unaweza kupendekeza duka zuri la iPhone. Unaweza kupendekeza duka zuri la iPhone, ikiwa inamaanisha kwamba wewe haulijui duka zuri la iPhone. Kwa hiyo huyo unayemwomba akwambie kama kuna duka zuri la iPhone analifahamu, basi akwambie ni duka lipi. Kwa hiyo kabla hujaenda kununua, maswali kama haya yanakusaidia ili uende mahali ambapo ni sahihi. Can you recommend a good iPhone shop? Unaweza kupendekeza duka zuri la iPhone. Lakini pia unaweza ukaiondoa hapa can na shop ukaiondoa, tukapata could you recommend a good iPhone store? Could you recommend a good iPhone store? Unaweza kupendekeza duka zuri la iPhone. Kwa hiyo utakapokuta mtu mwingine ametumia store, unajua wakati mwingine kwa sisi tunavyotumia store tunakuwa tunajua tu ni mahali pa kuhifadhia vitu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza asielewe, ukimwambia store asielewe ni nini. Lakini mahali pengine store inatumika kama mahali ambapo watu wanaweza kwenda kununua vitu, ambapo sasa tunasema duka maarufu kama shop tunavyotumia kwa Kiingereza. Lakini ukisikia mahali mtu anakuuliza store akiwa anaambatanisha na kitu anachokihitaji, jua kwamba anakuwa analenga duka ambapo anaweza kupata kitu husika. Kwa hiyo utakumbuka tu store au shop. Store inaweza kutumika kwa matumizi hayo ya mahali pa kuhifadhia vitu, lakini pia mahali ambapo unaweza kwenda kununua vitu au duka au dukani. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho tunapata could or can you recommend a good iPhone shop or store? Unaweza kupendekeza duka zuri la iPhone. Twende katika swali la pili, question number 2. Is there a supermarket in this area? Tuache kwanza hii hapa. Is there a supermarket in this area? Inamaanisha kuna supermarket eneo hili? Kuna supermarket kwenye eneo hili au kuna supermarket katika hili eneo?
Lakini pia unaweza ukatoa in this area ukatumia around here. Is there a supermarket around here? Is there a supermarket around here? Ambapo tafsiri yake rahisi kabisa ni sawa na kusema, je, kuna supermarket maeneo haya? Je, kuna supermarket maeneo haya? Kwa hiyo itategemea na kile ambacho ungependa kuuliza. Kwa hiyo utatumia mojawapo kati ya haya mawili. Kama unaweza kusema is there a supermarket in this area au is there a supermarket around here. Lakini pia kitu cha kuzingatia, haya tunatumia tu kama maneno ya mfano, lakini unaweza kuondoa supermarket na ukaweka kitu kingine chochote unachokihitaji. Kwa mfano hata kama tulivyosema hapa iPhone shop au iPhone store, unaweza kusema is there an iPhone shop in this area au is there an iPhone store around here na vitu kama hivyo. Kwa hapo utabadilisha kadri ya vile unavyohitaji. Au labda kama unataka kwenda kwenye hardware unaweza kuuliza is there hardware in this area, is there hardware around here na kadhalika. Kwa ni maswali tu ya kukuongoza, lakini utayatumia kadri ya uhitaji husika ulionao. Twende katika sentence ya tatu, question number 3. Where can or could I get curtains from? Where can I get curtains from? Where could I get curtains from? Sasa hapa curtains inamaanisha mapazia. Ukitoa s inabaki curtain, inamaanisha pazia. Curtains mapazia. Hapa ni sana kusema ninaweza kupata mapazia kutoka wapi? Au wapi ninaweza kupata mapazia? Hiyo ndio namna rahisi kabisa ya kuuliza, kwa sababu wakati mwingine hii from huwa haiwekwi kwenye swali. Kwa hiyo swali inaweza ikabaki kama where can I get curtains, au where could I get curtains, ninaweza kupata wapi mapazia, au wapi ninaweza kupata mapazia. Lakini ukiongeza na hiyo from ndio utaweka ile kutoka, ambapo unaweza kusema ninaweza kupata mapazia kutoka wapi, au ni kutoka wapi ninaweza kupata mapazia na vitu kama hivyo. Kama nilivyoeleza mwanzo, hili ni neno tu la kukusaidia, la kusaidia tu kukamilisha swali, lakini unaweza kuondoa curtains na ukaweka kitu kingine chochote unachokihitaji, alafu swali likabaki hivyo hivyo kama lilivyo. Namba 4, number 4. Hapa where is the nearest, unaweza kuanza kwanza na nearest, hii best tutaisema baadaye. Where is the nearest shopping center? Where is the nearest shopping center? Hapa shopping center ni sana kusema kituo cha manunuzi, yani mahali ambapo kuna maduka mengi mengi kwa ajili ya kununua vitu. Hiyo ndio shopping center, maduka ambayo yako sehemu moja yakiwa yanauza bidhaa mbalimbali. Where is the nearest shopping center? Sasa nearest inamaanisha ya karibu kupita zote au ya karibu kupita vyote, la karibu kupita yote, inategemea ni nini kimelengwa. Ila nearest inamaanisha karibu kupita vyote au yote. Kwa hiyo where is the nearest shopping center inamaanisha kituo cha karibu kupita vyote, yani kituo cha manunuzi cha karibu kupita vyote kiko wapi? Au kiko wapi kituo cha manunuzi cha karibu kuliko vyote? Ikiwa inamaanisha kwamba yawezekana vipo vingi, vituo vya manunuzi vipo vingi maeneo hayo, lakini huyu muuliza swali analenga kupata kituo ambacho ni cha karibu zaidi, yani kati ya vile vyote kilicho cha karibu zaidi ndicho anachohitaji. Kwa hiyo haijalishi labda kiwe ni kidogo kuliko vingine, kiwe ni kibaya kuliko vingine, hiyo haijalishi, ili mradi kiwe ni cha karibu zaidi. Kwa hiyo wewe kama unalenga kupata kilicho cha karibu zaidi bila kujali vigezo vingine, swali hili linaweza likakufaa unapokuwa unauliza. Kama nilivyosema mwanzo, shopping center unaweza ukaiondoa ukaweka kitu kingine, kwa sababu hii inatumika tu kukamilisha swali la mfano, lakini unaweza ukaondoa na kuweka kile unachokihitaji. Hasa ukisema best, ukiondoa nearest tukaweka best, tunapata where is the best shopping center, where is the best shopping center. Best inamaanisha bora kuliko zote au bora kabisa. Kwa hiyo hapa swali hili inaweza ikatafsirika kama kituo cha manunuzi bora kuliko vyote kiko wapi? Au kiko wapi kituo bora kuliko vyote cha manunuzi? Au kituo bora kabisa cha manunuzi? Maana yake inawezekana vipo vingi, vipo vya karibu, vipo vya mbali, lakini anachotaka ni bora zaidi. Kwa hiyo anaweza kaondoa hiki kigezo cha ukaribu, mfano hata kama kiko mbali, ili mradi kiwe ni bora kuliko vyote. Hilo ndio hitaji la muuliza swali anapotumia neno best. Kwa na wewe kama utakuwa na hitaji la kupata best, utatumia best Kama unahitaji la kupata ya karibu zaidi utatumia nearest, ambayo iko karibu kuliko vyote, hata kama sio bora kuliko vyote. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni bora kuliko vyote, lakini iko mbali kuliko vyote. Kwa hiyo itategemea na kile unachokihitaji. Lakini wakati mwingine unaweza ukayaunganisha, kwa mfano ukaunganisha nearest na best, ukasema where is the nearest and best shopping center? Where is the nearest and best shopping center? Kituo cha karibu kuliko vyote na bora kuliko vyote cha manunuzi kiko wapi? Manake hapo unataka vigezo vyote viwili, kiwe kizuri kuliko vyote, lakini pia kiwe karibu kuliko vyote. Namba 5, twende katika namba 5. Nisogeze tuione vizuri kwa sababu ina sehemu mbili. Namba 5 inauliza hivi: could you direct me to the nearest shop or store please? Could you direct me to the nearest shop or store please? Ambapo tukianza na hii tu, could you direct me inamaanisha unaweza kuniongoza, unaweza kuniongoza au unaweza kunielekeza. Kwa hiyo could you direct me to the nearest shop or store please inamaanisha unaweza kunielekeza kwenye duka la karibu kuliko yote tafadhali. Unaweza kunielekeza kwenye duka, unaweza kusema la karibu kuliko yote au lililo karibu kuliko yote tafadhali. Unaweza kunielekeza kwenye duka lililo karibu kuliko yote tafadhali. Hapa store na shop nimeshaelezea, please ndio inamaanisha tafadhali. Lakini pia wengine wanapouliza maswali kama haya wanaanza na maneno kama excuse me au I am sorry. Kwa kama utapenda kutumia unaweza ukayatumia pia. Unaposema excuse me ni sana kusema samahani, hata I'm sorry pia inakuwa inamaanisha vile vile samahani. Kwa unaweza ukayatanguliza ili kuonyesha ustaarabu zaidi katika uulizaji wako wa swali. Unaweza kusema kwa mfano I'm sorry, could you direct me to the nearest shop or store? Hapo unaweza kusema excuse me, could you direct me to the nearest shop or store, na vitu kama hivyo. Lakini pia swali lingine la kumuomba mtu akuelekeze mahali unapotaka kwenda ni hili hapa, na ambalo pia ni maarufu zaidi, ambapo kipande cha kuzingatia hasa ni hiki hapa, how could I get to, how could I get to. Hii ni sana kusema ninaweza kufikaje mahali fulani au ninawezaje kufika, kisha unataja pale mahali unapotaka kufika. Kwa mfano, how could I get to the nearest shop or store? How could I get to the nearest shop or store? Hii inamaanisha ninaweza kufikaje kwenye duka lililo karibu zaidi au lililo karibu kuliko yote? Ninaweza kufikaje kwenye duka lililo karibu kuliko yote? Au ninaweza kufikaje kwenye duka lililo karibu kabisa? Kwa hiyo hapa kama utahitaji kuuliza mahali pengine unapotaka kufika, utaondoa hapa shop, lakini pia hata nearest unaweza ukaiondoa ukasema how could I get to the hospital? How could I get to the hospital? Naweza kufikaje hospitali? How could I get to the hospital? Ninaweza kufikaje hospitali? Au wengine pia wanasema ni vipi ninaweza kufika hospitali, akiwa anaomba aelekezwe namna ya kufika hospitali, au wengine wanasema hospitalini. Hili swali pia unaweza ukaliongezea yale maneno niliyosema excuse me au I'm sorry, kulingana na vile utakavyokuwa unahitaji, au pia kama please ilivyoongezeka hapa, pia hapo unaweza ukaiongeza pia please. Kwa hiyo inategemea na vile ambavyo unapenda kujieleza. Tumalizie na swali letu hili hapa la sita. Do you know where the hardware store is? Haya tuiache kwanza. Do you know where the hardware store is? Inamaanisha unajua ilipo hardware au unajua lilipo duka la hardware. Wengine wanasema hivyo, unajua lilipo duka la hardware, ambapo hardware store au hardware shop inakuwa ni duka la vifaa vya ujenzi. Kwa mtu ukisikia na kuomba umwelekeze ilipo hardware store, ujue anaomba umwelekeze lilipo duka la vifaa vya ujenzi. Wakati mwingine kwa Kiswahili sisi tukisema hardware mtu anaelewa umemwelekeza nini, lakini kwa Kiswahili moja kwa moja ni duka la vifaa vya ujenzi au hardware inakuwa ni vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo hardware shop, duka la vifaa vya ujenzi, hardware yenyewe ndio vifaa vya ujenzi. Sasa pia unaweza ukauliza, unaweza ukatoa hardware store ukatumia maneno mengine, kwa mfano ukatumia pharmacy.
Do you know where the pharmacy is? Do you know where the pharmacy is? Ambapo mtu atakuwa anauliza unajua ilipo pharmacy? Unajua ilipo pharmacy, ambapo kwa Kiswahili sisi tunaita duka la dawa. Unajua lilipo duka la dawa? Lakini pia unaweza ukaondoa hii hapa hardware store ukasema bakery. Ikawa do you know where the bakery is? Do you know where the bakery is? Sasa bakery imezoeleka kama duka la mikate, lakini huwa ni duka linalouza mikate na vyakula vingine vinavyokuwa vimeokwa labda kama keki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo do you know where the bakery is? Unajua ilipo bakery? Unajua ilipo bakery? Au unajua lilipo duka la mikate? Ndio namna rahisi naweza kusema unajua lilipo duka la mikate. Do you know where the bakery is? Kwa hiyo hapa ni mfano tu, hii bakery, pharmacy, hardware store yote unaweza ukaiondoa ukaweka kitu unachokihitaji, lakini ukazingatia muundo huu huu wa sentence. Do you know where, afu ukaweka kitu fulani is. Kama ni nyingi utatoa is utaweka are, kama unazungumzia vitu labda kitu zaidi ya kimoja, unazungumzia labda vitu viwili na kuendelea, utatoa is utaweka are. Unajua vitu fulani vilipo, au unajua nyumba fulani, unazitaja labda nyumba fulani za aina fulani zilipo, utatumia hapa are badala ya is. Baada ya kuyaona haya maswali yote kwa Kiingereza na Kiswahili, sasa nirudi tena niyasome kwa Kiingereza tu na ujikumbushe kwa kuyasikiliza ninapoyataja kwa Kiingereza tu, uone kwa kiasi gani unayakumbuka na unaweza kuyatumia kumuuliza mtu akuelekeze kule unakotaka kwenda au mahali unapotaka kwenda kufanya manunuzi. Number 1, can or could you recommend a good iPhone shop or store? Can or could you recommend a good iPhone shop or store? Number 2, is there a supermarket in this area? Or is there a supermarket around here? Number 3, where can I get curtains from? Or where could I get curtains from? Number 4, where is the nearest or best shopping center? Where is the nearest or best shopping center? Number 5, could you direct me to the nearest shop or store, please? Could you direct me to the nearest shop or store, please? How could I get to the nearest shop or store? How could I get to the nearest shop or store? Number 6, do you know where the hardware store, pharmacy, bakery is? Do you know where the hardware store or pharmacy or bakery is? Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na shopping sehemu ya pili, na katika shopping sehemu ya pili tutaona namna ya kuuliza bidhaa fulani kama ipo mahali pale ulipoenda kununua bidhaa husika, ulipoenda kutafuta bidhaa husika. Katika sehemu ya kwanza tuliona namna ya kuuliza vile unavyoweza kufika au vile unavyoweza kujua kama sehemu husika kuna aina fulani ya duka au kuna kituo cha manunuzi sawasawa na mahitaji yako. Sasa hapa tuendelee na maswali kadhaa. Tutaona maswali ambayo unaweza ukauliza unapokuwa uko kwenye duka au mahali pale unapotaka kununua kitu, lakini pia tutaona maswali yale ambayo unaweza ukaulizwa na yule mhudumu ili kukusaidia kupata kile unachokitaka au anapotaka kukuhudumia. Kuna maswali kadhaa anaweza akakuuliza, tutayaona pia. Kwa katika section A tutaona kwanza maswali unayoweza kuuliza wewe. Katika section B tutaona maswali unayoweza kuulizwa wewe, lakini pia tutaona ni majibu gani ya mwongozo unayoweza kutumia utakapokuwa umeulizwa aina hiyo ya maswali. Moja kwa moja katika section A ambayo ni section A ya part 2. Unapotaka kujua kama kuna bidhaa husika mahali ulipoenda kununua, unaweza ukatumia swali hili, do you have any? Do you have any? Kisha hapo ukataja bidhaa unayoitafuta, na bidhaa hiyo ni vema uitaje katika wingi. Do you have any? Kwa mfano kama unatafuta vitabu au unatafuta kitabu, hata kama unatafuta kitabu kimoja, unaweza ukauliza swali hili kwa kutumia vitabu vingi. Kwa mfano, do you have any books? Do you have any books? Do you have any books? Ambayo kwa Kiswahili tafsiri yake ya moja kwa moja ni sana kusema mna vitabu vyovyote? Mna vitabu vyovyote? Kama ni viatu utatoa books, utaweka shoes. Do you have any shoes? Mna viatu vyovyote? Ikiwa na maana kwamba kama wanavyo vitabu vyovyote au viatu vyovyote, ndipo utakapowatajia sasa aina gani ya kitabu unahitaji au aina gani ya ya viatu unahitaji, au pia yumkini hauna aina tayari ambayo unahitaji, ila unataka uangalie kati ya hivyo vilivyopo uone kama utapata chochote kitakachokufaa ukinunue. Kwa hiyo swali hili linaweza likakufaa unapotaka kuulizia aina ya bidhaa zilizopo. Do you have any books? Do you have any shoes? Na kadhalika, kulingana na aina ya bidhaa unayohitaji. Lakini pia namba 2, unaweza ukasema I am looking for, I am looking for. Hii ni sana kusema ninatafuta, I am looking for, ninatafuta. Kwa mfano mtu anaweza kusema ninatafuta viatu. Hapo atasema I am looking for shoes. I am looking for shoes. Na pia kama ni vitabu utasema I am looking for books. Lakini pia unaweza ukasema hasa labda ni viatu vya aina gani unahitaji, au unaweza ukasema pia ni vitabu vya aina gani unahitaji. Kwa mfano unaweza ukasema I am looking for red shoes. I am looking for red shoes. Inamaanisha ninatafuta viatu vyekundu, natafuta viatu vyekundu. I am looking for red shoes. Kwa mfano hapo kama unatafuta vitabu vya hisabati utasema I am looking for mathematics books. I am looking for mathematics books. Natafuta vitabu vya hisabati. Japo wengine wanasema hesabu. Kwa hiyo unaweza kusema natafuta vitabu vya hesabu au natafuta vitabu vya hisabati. Kwa hiyo hizo ndizo namna mbili ambazo kwa kuanzia unaweza ukatumia kuuliza kile unachokitaka. Kwa kati ya maswali matatu utaangalia swali lipi inaweza kuwa rahisi zaidi kwako kutumia, lakini pia unapokuwa umeshakaa maeneo fulani, baadaye utakuja kujua ni maswali gani hasa wao hutumia wanapoenda kununua vitu katika maduka. Kwa hiyo pia kama si miongoni mwa haya matatu niliyoweka, unaweza basi ukaanza kutumia yale maswali ambayo utakuta yanatumika sehemu husika, lakini angalau haya yatakupa mwongozo, na kwa mtu anayezungumza Kiingereza ukisema tu haya atajua hitaji lako moja kwa moja, hata kama sio miongoni mwa maswali yaliyozoeleka kutumika katika eneo husika. Twende katika swali la tatu, number 3. Do you sell? Do you sell? Hapa ni sana kusema unauza au mnauza, itategemea kama unataka kuwataja katika wingi au katika umoja. Do you sell? Kwa mfano kama unataka kujua kama viatu vipo, ikiwa inamaanisha kwamba kujua kama wanauza viatu, utasema do you sell shoes? Do you sell shoes? Au kama ni vitabu, do you sell books? Kwa hiyo vile vile kama nilivyosema hapa mwanzo, ni vyema hapa kutumia ile bidhaa unayohitaji katika wingi. Twende sasa katika section B. Section B sasa tutaona maswali kadhaa ambayo unaweza ukaulizwa, na pia mwishoni tutaona majibu ya mwongozo ambayo unaweza ukayatumia kumjibu huyu mhudumu atakayekuwa anakuuliza maswali haya. A, can I help you? Can I help you? Unaweza kuwa uko mahali ambapo unahitaji kununua kitu, wakati mwingine labda mko wengi wengi, kwa hiyo labda wengine wameshauliza wanahudumiwa, alafu wewe labda upo unasubiri uone kama utapata huduma. Kwa hiyo unaweza ukaulizwa swali hili moja kwa moja. Can I help you? Ninaweza kukusaidia? Can I help you? Naweza kusaidia? Sasa hapa jibu rahisi kwa mfano unaweza kutumia, unaweza kusema tu yes, afu ukasema labda ninatafuta kitu fulani. Au yeah, kama vile nilivyosema I'm looking for, unaweza kusema yes, I'm looking for. Au pia ukasema yes, do you sell, afu ukamtajia kile unachohitaji kununua. Lakini kuna majibu mengine nitakuonyesha huku kama hauhitaji kununua kitu chochote, lakini labda umemsindikiza mtu dukani pale na wewe hauhitaji kununua chochote, unaweza ukatumia jibu mojawapo kati ya haya nitakayokuonyesha. Lakini pia yumkini umeenda pale hauhitaji kununua chochote, unataka uangalie angalie tu bidhaa zilizopo kwa wakati huo, ili kama kuna ambayo utahitaji ukatafute fedha labda uje kuinunua wakati mwingine. Kuna jibu unaweza kutumia la kumwambia kwamba unaangalia tu au hauhitaji kununua chochote kwa siku hiyo. Twende katika B hapo, can I help you, ninaweza kusaidia. Kwa utajibu kwa mwongozo ule ambao nimekupa, ambao ndio inaweza kuwa namna rahisi kabisa ya kujibu. Hapa B inasema are you looking for something in particular? Are you looking for something in particular?
Hii inamaanisha unatafuta kitu fulani mahususi, unatafuta kitu fulani mahususi. Au wengine kwa Kiswahili kingine anaweza kusema unatafuta kitu fulani maalum. Yaani ikiwa inamaanisha kwamba hautafuti tu chochote. Maana yake wewe umetoka huko ulikotoka ukiwa unajua kabisa naenda kununua kitu fulani. Labda kama nilivyotolea mfano kule viatu vyekundu, kwamba mimi sitafuti tu chochote hapa dukani, natafuta viatu vyekundu. Kwa hiyo unaweza kusema yes, I am looking for red shoes. Are you looking for something in particular? Utasema yes, I am looking for red shoes. Au pia unaweza ukasema hata size ya kiatu unayotaka. Labda ukasema I'm looking for red shoes size, afu ukaitaja. Kama labda sisi huku size inakutaka ziko kwa namba labda 38, 42 na vitu kama hivyo. Kwa kama ni size labda 40, unaweza kusema yes, I'm looking for red shoes size 40. Kwa atakutafutia au atakuongoza uipate hiyo bidhaa unayotaka kwa urahisi. Labda kama ni simu unaweza kutaja aina ya simu na vitu kama hivyo, au ukataja uwezo wa simu unayoitaka. Kwa hapo ndio utakuwa umefafanua kwamba natafuta kitu fulani mahususi, sitafuti tu simu yoyote, natafuta simu fulani yenye sifa fulani, au natafuta kiatu fulani chenye sifa fulani, nguo fulani yenye sifa fulani. Ndipo swali hili linapokuwa linalenga. Kwa hata ukiulizwa wewe swali kama hili, fafanua ile bidhaa unayohitaji. Kama hauna bidhaa mahususi unayohitaji, utasema tu hapana. Unaweza kusema tu no. Hata kama huna maelezo mengine ya kutoa, hiyo itakutosha. Utasema tu no, atakuacha uendelee kutafuta kile ambacho utaona kinakufaa ndipo ununue. Herufi C. Tumefika katika herufi C. Tumekwisha kuona A na B. Hapa jambo la msingi kwanza ni kuielewa haya maswali, lakini majibu yake ni rahisi rahisi tu. Kwa mfano kutumia yes na no, ili mradi swali umelielewa. Kusema yes iwe ni yes ambayo umeelewa unajibu nini. Kama ni no iwe ni no ambayo unaelewa unajibu nini. Hapa kuna swali lingine ambalo liko kwenye C, what can I do for you? What can I do for you? Hii ni inamaanisha kwa Kiswahili ninaweza kufanya nini kwa ajili yako? Ninaweza kufanya nini kwa ajili yako? What can I do for you? Hapa pia unaweza ukatumia majibu rahisi tu kama yale niliyotoa kule mwanzo. Ukasema I'm looking for, ninatafuta kitu fulani. Au pia ukamuuliza na wewe swali, do you sell? Au do you have any? Kwa hiyo utakapokuwa umemuuliza hiyo, msaada wako sasa atakaoweza kukupa utakuwa unatokana na lile hitaji lako. Kwa hiyo hizo pia ndizo namna rahisi za kuweza kujibu maswali kama haya. Japo kadri unavyojifunza unaweza ukapata tu namna nyingine ambazo utaona ni bora zaidi kwako kutumia, lakini hizi hapa nakupa urahisi au wepesi wa kuelewa haya maswali na kuyajibu kwa urahisi zaidi. Twende kwenye D. How can I help you? How can I help you? Hii inamaanisha naweza kusaidiaje au naweza kukusaidia vipi? Unaweza ukatumia tu njia ya mkato ile ile kama niliyoeleza, maswali yetu yale yale matatu ya mwanzo ukayatumia kujibu hata swali kama hili. Ukasema ba I'm looking for, ninatafuta kitu fulani. Kwa hiyo yeye sasa msaada wake utakuwa ni kukusaidia kupata hicho kitu unachokitafuta. Au ukamuuliza do you sell, mnauza? Kwa hiyo msaada wake atakaokupa utakuwa ni kukusaidia kujua kama wanauza hiyo bidhaa ambayo unaitaka. Kwa sababu hapa ni yeye anapokuuliza msaada, maana yake ni msaada wa kupata bidhaa, kwa sababu hapa mko sehemu ya manunuzi, umeenda kununua vitu. Kwa hiyo hakuna aina nyingine ya msaada yoyote atakayokuwa anamaanisha zaidi ya kukusaidia kupata bidhaa fulani au kupata huduma fulani kutoka katika kupitia bidhaa ambazo zinapatikana mahali hapo. Na E, what do you want to buy? What do you want to buy? Inamaanisha unataka kununua nini? What do you want to buy? Unataka kununua nini? Au unataka kununua kitu gani? Hapa jibu lake ni rahisi tu. I want to buy, kisha utataja kile unachotaka kununua. Au nitakupa majibu mengine ambayo unaweza kutumia kama huhitaji kununua bidhaa yoyote. What do you want to buy? I want to buy. Au pia shortcut to I don't want to buy anything. Sitaki kununua chochote.
Japo hilo inaweza kuwa sio jibu zuri sana, nitakuonyesha mengine ambayo unaweza kutumia kama unahitaji kununua chochote. What are you buying? What are you buying? Unanunua nini? What are you buying? Unanunua nini? Ambapo pia unaweza useme moja kwa moja I am buying. Unaweza ukaitumia I am buying, lakini pia unaweza kusema I am looking for au I want to buy, kisha ukataja ile bidhaa unayoihitaji. Sasa twende kwenye baadhi ya majibu unayoweza kuyatumia kulingana na maswali yaliyoulizwa, na utakuwa unaangalia jibu gani linaweza likafaa katika swali gani, ili mradi tu ujumbe utakaopelekwa kwa mhusika huo ni ujumbe ambao unatoa usahihi wa jibu ambalo linahitajika kulingana na swali uliloulizwa. Hapa kuna namba moja, unaweza ukasema I'm just looking, thank you. I'm just looking inamaanisha naangalia tu, naangalia tu. Thank you inamaanisha asante. I'm just looking, thank you. Kwa mfano kama hapo tukiangalia ile swali ambalo tumesha nalo, what are you buying, unanunua nini? Unaweza kusema I'm just looking, thank you. Ninaangalia tu, asante. Kwa utajua kwamba hununui ila unakagua kagua uone bidhaa gani ambazo unaweza ukazihitaji na ukaja kuzinunua wakati mwingine. Lakini pia namna nyingine ya kuisema hii namba moja, unaweza kusema tu I'm just browsing, thank you. I'm just browsing, thank you. Hii sasa browsing wakati mwingine kwa Kiswahili inaitwa vinjari. Kwa hiyo I'm just browsing inaweza kuwa ni sana kusema nina vinjari tu, nina vinjari tu. Lakini namna ambayo inaweza kaeleweka vizuri zaidi kwa watumiaji wengi wa Kiswahili ni sana kusema tu ninaangalia angalia au ninapitisha pitisha macho. Nadhani Kiswahili kama hicho unaweza kuwa umeshawahi kukisikia, napitisha pitisha tu macho au ninaangalia angalia tu, asante, ikiwa inamaanisha kwamba hununui ila unaangalia angalia tu bidhaa zilizopo mahali hapo. Lakini browsing pia ndio inayotumika hata unapokuwa unatafuta tafuta vitu mtandaoni. Namba tatu, number 3, I want to buy. Hii nadhani tumeshaisema. Kwa unaweza ukaulizwa kule swali afu ukasema ninataka kununua, I want to buy, au ukarudi kwenye yale maswali ya mwanzo, I am looking for, kisha ukataja kile unachotafuta. Kwa hiyo hapa I want to buy utasema kile unachotaka kununua. Lakini pia kama unataka kumuuliza mtu akusaidie kupata bidhaa fulani, unaweza ukamuuliza hivi, can you help, hapa itakiwa kuwa me, nitaiongeza kwa mkono. Can you help me find or get? Can you help me find or get? Hii inamaanisha unaweza kunisaidia kupata, unaweza kunisaidia kupata. Can you help me find? Can you help me get? Unaweza kunisaidia kupata, kisha utataja aina ya bidhaa unayohitaji ya kusaidia uipate. Hii inaweza ikatumika moja kwa moja wakati unafika pale kutaka kuanza kuhudumiwa, lakini wakati mwingine umeshatafuta sana hiyo bidhaa unayoitaka lakini huipati au hujui iko sehemu gani. Kwa unaweza kwenda kwa mhudumu ukamwambia can you help me find au can you help me get, unaweza kunisaidia kupata, kisha ukamwambia ile aina ya bidhaa unayotaka kupata. Kwa nadhani kwa mwongozo tu haya maswali yatakusaidia kuelewana na mhudumu mahali unapoenda kununua vitu, kwa kuuliza kitu unachokitaka, lakini pia kwa kuelewa utakapokuwa umeulizwa kile unachokihitaji au utoe ufafanuzi wa kile unachokihitaji. Baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, turudi tena tuzisome kwa Kiingereza tu ili kujikumbusha na uone kama ya maswali umeyaelewa vyema, unaweza kuyatumia, lakini pia ukiulizwa unaweza kujibu bila shida. Kama utakuwa hujaelewa vyema, fanya mazoezi au fanya marudio kwa bidii. Lakini pia unaweza ukafanya hata mazoezi hapa hapa kwenye comments kwa kuandika jibu lolote kati ya maswali haya au kuandika swali na jibu lake ili kujikumbusha tu kile ambacho umejifunza hapa. Kwa mfano, labda ukasema I am looking for, ukataja aina ya bidhaa unayotaka, au do you sell, ukauliza aina ya bidhaa ambayo unataka, kama kufanya mazoezi tu. Number 1, do you have any? Do you have any? Number 2, I am looking for, I am looking for. Number 3, do you sell? Do you sell? Section B. A, can I help you? Can I help you? B, are you looking for something in particular? Are you looking for something in particular? C, what can I do for you? What can I do for you?
D, how can I help you? How can I help you? E, what do you want to buy? What do you want to buy? F, what are you buying? What are you buying? 1, I'm just looking, thank you. I'm just looking, thank you. 2, I'm just browsing, thank you. I'm just browsing, thank you. 3, I want to buy. I want to buy. 4, can you help me find or get? Can you help me find or get? Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na hili somo la shopping sehemu ya tatu, shopping part 3. Na katika hii part 3 tutaona maswali mbalimbali unayoweza kuyatumia unapokuwa tayari umefika sehemu unayotaka kununua bidhaa na umeshaiona bidhaa unayotaka kununua. Kwa hiyo tutaona namna ya kuuliza bei ya bidhaa, tutaona namna ya kuuliza kama bidhaa haiko kwenye ubora uliokusudiwa unaweza ukairudisha, na kama ukirudisha unaweza ukarudishiwa fedha zako. Lakini pia tutaona namna ambavyo unaweza kuuliza kama bidhaa hiyo ipo katika saizi tofauti na ile uliyoiona, au kama ipo katika rangi tofauti na ile uliyoiona na vitu kama hivyo. Moja kwa moja tuende katika maswali tulionayo hapa. Tukianza na maswali ya msingi kabisa ambayo ni kujua bei ya bidhaa, lakini pia kuuliza kama katika hiyo bidhaa unaweza ukapewa punguzo la bei. Niweke maswali yaonekane vizuri kisha tuendelee. Maswali ya msingi ni haya hapa. Kwa mfano, ukishaiona bidhaa unaweza ukauliza kwa swali rahisi kabisa. Hapa baada ya kutumia this na that ukasema how much is it? How much is it? How much is it? Ambayo inamaanisha ni bei gani? How much is it? Kwa mfano umeshaiona bidhaa ukasema ba I want this au I want this one. Unaweza ukamuuliza how much is it? Ni bei gani? Hiyo ndio namna rahisi kabisa ya kuulizia bei ya kitu ambacho unakuwa tayari umekwisha kukiona. Lakini pia unaweza ukatumia maneno this na that. Ukasema kwa mfano, unaweza kwa mfano hata hujamwambia nataka bidhaa ile pale, ukaenda moja kwa moja kwenye kuuliza bei, ukasema kwa mfano how much is this? How much is this? Hii ni bei gani? Au hiki ni bei gani? Hili ni bei gani? Itategemea na aina ya bidhaa unayoulizia. Lakini unaweza ukaondoa this ukasema that, ukasema how much is that? How much is that? Ile ni bei gani? Kile ni bei gani? Au lile ni bei gani? Japo sisi kwa Kiswahili mara nyingi mtu asemi ni bei gani, anasema ni shilingi ngapi. Ile ni shilingi ngapi? Kile ni shilingi ngapi? Lakini sio kila mahali fedha inayotumika ni shilingi. Kwa sisi huku Tanzania kwa sababu tunatumia shilingi, mtu anaweza kusema ile ni shilingi ngapi na mtu ataeleweka vizuri, lakini sio kila sehemu ukienda utasema hii ni shilingi ngapi. Utatakiwa kusema tu hii ni bei gani ili akutajie kwa fedha ya eneo husika. Lakini hapa unaweza usiishie tu kwenye kusema this na that, bali ukataja na bidhaa husika. Kwa mfano, how much is this cup? How much is this cup? Hiki kikombe ni bei gani? Au how much is that cup? Kile kikombe ni bei gani? How much is this table? Hii meza ni bei gani? Na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukataja tu this na that, kwa sababu wakati unaonyesha kidole muhusika atakuwa anajua umelenga bidhaa gani, lakini pia unaweza ukaitaja moja kwa moja. Lakini sasa hapo ni kwa upande wa kuuliza bidhaa katika umoja. Unapotaka kuuliza katika wingi, hii hapa is pamoja na this na that unayaondoa, unatumia are pamoja na these na those. Hili neno tutaliona baadaye kidogo. Kwa hiyo swali linageuka na kuwa how much are these? How much are these? Kwa wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji wa makini wa masomo, mfuatiliaji wa muda wote wa masomo, unajua these ni wingi wa this. Kwa hiyo kuna this, hiki, hili, huyu, hii, lakini these inamaanisha hivi, haya, hawa na kadhalika. Kwa hiyo these ni wingi wa this. How much are these? Hivi ni bei gani? Au haya ni bei gani? Haya ni bei gani? Na vitu kama hivyo. Na those ndio wingi wa that. Kwa hiyo how much are those? Hayo ni bei gani? Yale ni bei gani? Vile ni bei gani? Wengine pia wanasema hivyo ni bei gani? Kwa hiyo hapo unakuwa unalenga vitu ambavyo ni vingi. Lakini pia kwa upande wa these na those unaweza ukaongeza hili neno hapa, hili neno ambalo ni all together. All together inamaanisha kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa mfano how much are these all together?
How much are these all together? Ikiwa inamaanisha hivi vyote ni bei gani kwa pamoja. Yumkini unaweza kuwa umenunua bidhaa mbalimbali na umeshaziweka kwa pamoja. Kwa hiyo unataka ujue bei yake yote, bei ya hivyo vitu vyote kwa pamoja. Ndipo unaweza kusema how much are these all together? Hivi vyote ni bei gani kwa pamoja? Au haya yote ni bei gani kwa pamoja? Itategemea na aina ya bidhaa. Lakini unaweza kutumia pia hata those, ukasema how much are those all together? Hayo yote ni bei gani kwa pamoja? Na namna nyingine ya kuuliza bei ukiachana na how much, unaweza ukatumia how much does, alafu unaongezea na neno cost. Kwa mfano ikawa how much does this cost? How much does this cost? Ambapo hapa ni sana kusema hii inagharimu kiasi gani cha pesa, au wengine pia nasema hii inagharimu pesa ngapi. Lakini kwa tafsiri rahisi tu ni pale pale tu kwamba hii ni bei gani. Kwa hiyo this na that tayari nimeeleza tofauti. Kwa hiyo how much is this? How much does this cost? Hii inagharimu pesa ngapi, au hii inagharimu kiasi gani cha pesa. Lakini pia unaweza kusema that ambayo itakuwa ile au kile au lile linagharimu kiasi gani cha pesa, ambapo kwa Kiswahili kingine kile, lile, ile ni bei gani. Na mwendelezo ni ule ule kama tulivyokuwa tunatumia these na those kwenye sehemu hii hapa. Hapa pia unaweza kutumia these na those, ukaongezea lile neno cost, ukaondoa neno does, ukaweka neno do. Kwa wewe ambao umefuatilia masomo ya tenses, nadhani haupati shida ya kujua tofauti kati ya do na does inapotumika kwenye kuuliza swali. Kwa hiyo hapa itazingatia kigezo kile kile kwamba does itatumika kwenye kitu ambacho kiko katika umoja, do itatumika katika vitu ambavyo viko katika wingi. Kwa hiyo unaweza ukaondoa hii hapa, hata hii tukaiondoa kwa sababu cost nimeiongeza huku, ukasema how much do these cost? How much do these cost? Hivi vinagharimu kiasi gani cha pesa, au hivi ni bei gani? Pia ukasema how much do those cost? Hivyo vinagharimu kiasi gani cha pesa? Ukiongeza all together itamaanisha kwa pamoja. Kwa mfano how much do these cost all together? Hivi vyote kwa pamoja vinagharimu kiasi gani cha pesa? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utazingatia huo utofauti ambao upo kati ya this na that, these na those, lakini pia kwenye do na does unapouliza swali. Lakini pia hapa tofauti itakuwa kwenye is na are unapouliza swali. Na kwa upande wa kutaka kuuliza kama unaweza kupata discount, utatumia swali hili, can I get a discount? Can I get a discount? Ambapo unaweza ukaondoa can ukatumia could kama ambavyo nimekuwa nikieleza mara kadhaa. Ukasema hapa kwa mfano could I get a discount, ambayo inamaanisha ninaweza kupata punguzo la bei, ninaweza kupata punguzo la bei. Kwa Kiswahili kingine ninaweza kupunguziwa bei, kwa sababu hapa ukiuliza atakutajia kwamba hizo ni bei gani. Lakini kuna wakati mwingine ukuta bidhaa tayari imeandikwa bei yake. Kwa hiyo unaweza kwenda tu moja kwa moja kwenye hii hapa swali, ukaonyesha bidhaa unayotaka, ukamuuliza kama unaweza kupata discount. Twende sasa kwenye maswali mengine unayoweza kutumia unapotaka kununua bidhaa. Hapa sasa ni kuuliza size ya bidhaa husika. Hapa nyuma kuna namba moja ambayo hili ni swali la kwanza. Unaweza kuuliza swali kwa mfano, do you have this in another size? Do you have this in another size? Inamaanisha unayo hii au unalo hili au unacho hichi kwenye ukubwa mwingine au katika ukubwa mwingine, ikiwa inamaanisha kwamba hiyo bidhaa uliyopewa ukubwa wake haukufai. Kwa hiyo unataka ujue kama kuna bidhaa ya aina hiyo ambayo inaweza kuwa iko kwenye ukubwa mwingine ambao utakuwa ni sahihi kwa ajili yako. Lakini kwa kawaida pia kwa Kiswahili watu hawasemi ukubwa, wanasema moja kwa moja neno size. Kwa hiyo hapa mtu anaweza katafsiri kama unayo hii au unacho hiki kwenye size nyingine. Lakini kama ukitaka kuulizia kama ipo kwenye size ndogo zaidi au size kubwa zaidi, utatumia maneno haya. Utaondoa hii hapa another size, utatumia maneno haya a smaller size. A smaller size inamaanisha size ndogo zaidi au kubwa mdogo zaidi, lakini a bigger size inamaanisha size kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mfano ukisema do you have this in a smaller size, inamaanisha unayo hii kwenye size ndogo zaidi, manake hiyo size kwako ni kubwa kuliko unayohitaji. Lakini kama ile size ni ndogo kuliko unayohitaji, unaweza kuondoa smaller size ukasema a bigger size. Do you have this in a bigger size? Unayo hii katika size kubwa zaidi? Unayo hii katika size kubwa zaidi? Kwa hiyo atakwambia kama ipo au haipo. Lakini pia ukitaka kuuliza kama kuna rangi tofauti ya bidhaa hiyo, unaweza ukauliza hivi, do you have this in another color? Do you have this in another color? Unayo hii au unacho hiki kwenye rangi nyingine? Unayo hii, unacho hiki au unalo hili kwenye rangi nyingine au katika rangi nyingine? Pia mwingine anaweza asitaki kutumia another, akataka kutumia different. Kwa hiyo unaweza kusema do you have this in a different color? Unayo hii kwenye rangi tofauti au katika rangi tofauti. Ambapo pia kama nilivyosema kule awali, hii this unaweza ukaiongezea na jina la bidhaa. Kwa mfano, do you have this shirt in another color? Unalo hili shati katika rangi nyingine? Ambapo pia unaweza usiseme another color, ukasema moja kwa moja rangi unayoitaka. Kwa mfano, do you have this in blue? Do you have this in blue? Do you have this in blue? Au ukasema do you have this in red? Blue ni blue hiyo hiyo ambayo tunaisema kwa Kiswahili, lakini red ni nyekundu. Kwa hiyo do you have this in blue, manake unalo hili au unayo hii katika rangi ya blue. Au pia mwingine aseme katika rangi ya blue, bali anasema unalo hili la blue, unalo hili la blue, au unalo hili jekundu, au unayo hii nyekundu. Au pia wengine hawasemi hivyo, bali wanasema una nyekundu yake au una blue yake. Kwa hiyo hilo swali ambalo unalitumia kwa Kiswahili kwamba nyekundu yake, blue yake, kwa Kiingereza utatumia mtindo huu hapa, do you have this in, kisha unataja rangi ile unayoitaka. Kwa kama ni blue, kama ni nyekundu, kama ni njano ambayo ni yellow, kama ni zambarau ambayo ni purple na vitu kama hivyo. Lakini swali la kukuongoza kwa Kiingereza itakuwa ni hili, japo kwa Kiswahili unaweza kusema nyekundu yake, blue yake, njano yake na vitu kama hivyo. Sasa twende katika swali la tatu. Swali la tatu, unaweza kutaka kujua hiyo bidhaa unayotaka kuinunua imetengenezwa kwa material gani, ili uone kama inaendana na material unayohitaji. What material is this made of? What material is this made of? Hii imetengenezwa kwa material gani? Hii imetengenezwa kwa material gani? Ambapo pia unaweza ukaondoa this. Kwa pale kwenye this unaweza ukaondoa kuweka that. Pale kwenye these unaweza ukaondoa kuweka those kulingana na uhitaji wako. Kwa hiyo hapa is this inaweza kuwa is that, lakini are these inaweza kuwa are those. Kwa hiyo hapa ukiondoa is this unapata what material are these made of? Manake haya yametengenezwa kwa material gani, au hivi au hawa wametengenezwa kwa material gani? Itategemea na aina ya kitu unachotaka kununua. What material are these made of? Hivi vimetengenezwa kwa material gani? Lakini kama unataka kusema hayo utasema what material are those made of? Hayo yametengenezwa kwa material gani? Na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza ukahitaji wakati mwingine kutaja aina ya material moja kwa moja bila kuanza kumuuliza muuzaji akwambie, ukamuuliza kwa mfano, is this made of leather? Is this made of leather? Inamaanisha hii imetengenezwa kwa ngozi au hiki kimetengenezwa kwa ngozi. Au pia unaweza kusema plastic, is this made of plastic? Hii imetengenezwa kwa plastiki. Unaweza kusema pia cotton, is this made of cotton? Hii imetengenezwa kwa pamba. Kwa hiyo kumbuka kwenye is this unaweza ukatoa ukaweka is that, au ukaondoa is this ukaweka are these au are those, na sehemu iliyobaki ya swali ikaendelea vile vile. Kwa hiyo kama ikiwa kwa mfano are these made of cotton, inamaanisha haya yametengenezwa kwa pamba na kadhalika. Kwa kama una material tofauti na haya ambayo nimeweka hapa ya mfano, utatumia kwa kuondoa haya maneno hapa na kuanzia hapa kwenye of na kuweka aina ya material ambayo unaiulizia. Namba tano, number 5. Does this come with a guarantee? Does this come with a guarantee? Inayomaanisha hii inakuja na guarantee. Na hii guarantee inakuwa ni ule uthibitisho wa ubora wa bidhaa kwa kupewa kipindi fulani ambacho bidhaa hiyo unaweza ukaitumia, na kama itakuwa na shida yoyote unaweza kuirudisha na ukabadilishiwa bidhaa yako au ukapewa fedha yako. Kwa hiyo hiyo ndio guarantee, kwamba nakwambia ndani ya kipindi fulani bidhaa yetu hii unaweza ukaitumia bila shida yoyote, na endapo itatokea shida yoyote irudishe, utabadilishiwa bidhaa au utapewa bidhaa au utapewa fedha yako kulingana na vigezo na masharti ambavyo wanakuwa wamejiwekea. Lakini hiyo ndio guarantee au kwa jina lingine warranty. Does this come with a guarantee au does this come with a warrant? Kwa hiyo hapo ni sana kusema hii inakuja na guarantee au hii inakuja na warrant, kwa sababu unaona kwa Kiswahili watu pia huyatumia na kuyaelewa kwa urahisi yakitumika hivyo hivyo kama guarantee au warrant. Kwa hiyo hapa kwenye this unaweza kutoa ukaweka that, lakini kwenye does this unaweza ukaiondoa na ukaweka do these au do those kama nilivyoeleza kule mwanzo. Nadhani kwa wale wanaonunua bidhaa unakuta wakati mwingine bidhaa imeandikwa warranty ya miaka 2 au guarantee ya miaka 2. Ndio hicho ambacho unakuwa unataka kujua kwenye hilo swali la tano. Swali la sita, question number 6. Is this fully refundable? Is this fully refundable? Hasa hapa refundable, kitu ambacho kiko refundable ni kitu ambacho kama kitakuwa ndivyo sivyo, unaweza ukarejeshewa fedha yako. Kwa hiyo hapa unapouliza is this fully refundable, ni sana kumaanisha kwamba ninaweza nikarudishiwa fedha yangu katika bidhaa hii au ninaweza nikarudishiwa fedha yangu kwenye bidhaa hii, ikiwa inamaanisha kwamba endapo bidhaa hiyo haitakuwa katika ubora uliotarajia. Na hapa kwenye is this, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, unaweza ukatumia is that au ukasema are these au are those, na maana yake ikabadilika ikaenda ikatoka kwenye umoja ikaenda katika wingi. Lakini pia hili swali unaweza ukaliuliza kwa namna tofauti kwa kusema can I get a refund on this? Can I get a refund on this? Inamaanisha ninaweza nikarejeshewa fedha yangu kwenye hii bidhaa, ninaweza nikarejeshewa fedha yangu kwenye hii bidhaa. Inamaanisha kwamba kama bidhaa hiyo haitakuwa katika ule ubora ulioahidiwa, unaweza kuirudisha na kupewa fedha yako. Wakati mwingine unakuwa unahitaji kujua hiyo ili usije ukapata hasara. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo yanaweza kukusaidia kulingana na uhitaji wako wewe. Lakini pia hata kama yumkini hauhitaji kuyatumia, lakini uelewe utakaposikia yakitumika ujue yamemaanisha nini. Namba 7, number 7. Can I bring this back if it's not the right size? Can I bring this back if it's not the right size? Inamaanisha naweza kuirudisha hii kama si size sahihi. Naweza kurudisha hii au naweza kurudisha hiki kama si size sahihi. Wakati mwingine kuna wakati unaenda kununua bidhaa na wanakuambia hauruhusiwi kujipima. Kwa hiyo unakadiria tu. Kwa mfano labda mimi najua namba yangu kama ni ya kiatu namba fulani, unakadiria tu. Kwa sasa unakuwa unataka kujua, je, ukienda hiyo namba ikawa labda ndogo, kwa sababu kuna wengine unasikia nakwambia kuna namba fulani kubwa na kuna namba fulani ndogo. Yaani namba hiyo hiyo, lakini kuna wakati inakuwa kubwa, kuna wakati inakuwa ndogo. Kwa hiyo swali kama hili linaweza kukusaidia katika mazingira kama hayo, kujua kwamba hiyo bidhaa uliyonunua kama labda ni nguo au ni kiatu, ukienda kujipima kisikutoshe, unaweza ukakirudisha kama kitakuwa sio size sahihi. Swali la nane linaelekeana na swali la saba ambapo linasomeka hivi: can I bring this back if it doesn't fit? Can I bring this back if it doesn't fit? Hapa ni sana kusema naweza kuirudisha hii au naweza kurudisha hii kama hakinitoshi, au pia unaweza kusema tu kama hakitoshi. Itategemea sasa ni kama unaenda kuvaa wewe au kama unaenda kumvalisha mtu mwingine na vitu kama hivyo. Lakini kama unajilenga wewe, ni sana kusema naweza kurudisha hii kama hainitoshi, au naweza kurudisha hii kama haitoshi, ikiwa inamaanisha kwamba kama haitakuwa katika ule ukubwa uliotarajiwa au katika size iliyotarajiwa. Lakini pia unaweza ukauliza kwa kuanzia na hii hapa, alafu haya tukayabadilisha yakawa kwa mfano if it doesn't work as promised. If it doesn't work as promised inamaanisha kama haifanyi kazi kama ilivyoahidiwa. Wakati mwingine unaweza kununua bidhaa ukaahidiwa kwamba hii inafanya kazi hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo unaweza ukauliza kama itakuwa haifanyi kazi kama ilivyoahidiwa, kama unaweza ukairudisha. Kwa hiyo utasema can I bring this back if it doesn't work as promised? Naweza kuirudisha hii kama haifanyi kazi kama ilivyoahidiwa. Lakini pia ukiondoa promised ukaweka intended, unapata if it doesn't work as intended. Inamaanisha kama haifanyi kazi kama ilivyokusudiwa. Kama haifanyi kazi kama ilivyokusudiwa.
Lakini unaweza ukaondoa pia intended ukaweka neno well ambayo itakuwa rahisi zaidi kwa wengi, na hii as ukaiondoa ikawa if it doesn't work well. If it doesn't work well inamaanisha kama haifanyi kazi vizuri. Can I bring this back if it doesn't work well? Naweza kuirudisha hii kama haifanyi kazi vizuri. Na pia unaweza kaondoa well ukaweka properly. Can I bring this back if it doesn't work properly? Hapa ni sana kusema naweza kuirudisha hii kama haifanyi kazi sawa sawa, au kama haifanyi kazi kwa usahihi, ambayo pia tu ni sana kusema kama haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo haya ndio maswali ambayo unaweza ukatumia kuulizia kama unaweza ukarudisha bidhaa kwa kuzingatia vigezo hivyo. Lakini tunaendelea hapa pia na sehemu nyingine, unaweza ukasema pia if it's not at the expected or promised quality. Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Hasa expected quality ni ubora uliotarajiwa, promised quality ni ubora ulioahidiwa. Unaweza kuwa umeahidiwa kwamba bidhaa hiyo ina ubora fulani, lakini pia watengenezaji wale wakawa wametaja ubora fulani. Kwa hiyo wewe unatarajia kwamba bidhaa yako hiyo uliyochukua itafanya kazi katika ubora fulani. Kwa hiyo maneno yote haya mawili unaweza kuyatumia kuuliza kuhusu ubora wa bidhaa husika uliyoinunua. Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Naweza kurudisha hii kama haiko katika ubora uliotarajiwa au ulioahidiwa. Lakini wakati mwingine unaweza kuwa umenunua chakula na ukatumia swali hili. Kama utakuwa na unazungumzia kitu kimoja, utatoa they are, utaweka it's na utapata can I bring this back if it's rotten? Can I bring this back if it's rotten? Inamaanisha naweza kuirudisha hii kama imeoza, naweza kuirudisha hii kama imeoza, au naweza kurudisha hiki kama kimeoza. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kununua kitu kiko kwenye kopo, kwa hiyo hata kama kimeoza hauwezi kuhisi harufu kwa sababu bado kimefungwa, ila utakapokifungua ndipo utagundua kama bado ni kizima au kimeoza. Kwa hiyo unaweza ukauliza pia swali hili hapo. Au labda umenunua yai moja, unaweza ukauliza swali kama hilo. Lakini kama unataka kuzungumzia vitu vingi, utatoa this, utaweka these na utatumia swali hili hapa. Can I bring these back if they are rotten? Can I bring these back if they are rotten? Inamaanisha naweza kuvirudisha hivi au naweza kuyarudisha haya kama yameoza, naweza kuvirudisha hivi kama vimeoza, au pia unaweza kusema ikiwa vimeoza. Na wakati mwingine labda inaweza kuwa ni mboga za majani, ukasema kwa mfano can I bring these vegetables back if they are rotten? Naweza kuzirudisha hizi mboga mboga au hizi mboga za majani kama zimeoza au ikiwa zimeoza. Kwa hiyo haya ndio maswali ya kukusaidia kuzungumzia bidhaa ambayo unaweza ukairudisha, au ni vitu gani vikitokea katika bidhaa yako unaweza ukairudisha. Kwa hiyo yawezekana una vitu vingine zaidi ya hivi, lakini hivi ni vya mwongozo tu wa vile ambavyo unaweza ukaulizia kitu fulani kikitokea kama unaweza ukairudisha bidhaa husika. Wakati mwingine umeenda kununua kitu ambacho unatakiwa ujipime, kwa hiyo unaweza ukatumia swali hili, can I try this on? Can I try this on? Inamaanisha naweza nikaijaribu hii, au naweza nikajipima hii, au naweza nikajipima hiki, itategemea ni kitu gani umenunua. Na utakapokuwa unapima, mtu anaweza akakwambia that looks great on you, that looks great on you. Inamaanisha hiyo imekupendeza sana, hiyo imekupendeza sana, au kwa namna nyingine hiyo inakupendeza sana, that looks great on you, hiyo inakupendeza sana. Au mwingine anaweza kusema hiyo imekukaa sana au imekukaa vizuri, inategemea na Kiswahili ambacho watu wanatumia sehemu tofauti tofauti, lakini kwa Kiingereza utatumia hiyo hapo, that looks great on you. Hiyo au hilo au hicho kinakupendeza sana. Lakini pia wakati mwingine unaweza kuwa umevaa, mtu akakwambia that isn't the right size for you. Kwa mfano tukiacha color, that isn't the right size for you, ambapo hapa mtu atakuwa anamaanisha hiyo sio size sahihi kwako, hiyo sio size sahihi kwako, that isn't the right size for you, hiyo si size sahihi kwako. Na huu mstari wa kutenganisha ulitakiwa utenganishe size na color, kwa hiyo umekuja sehemu ambayo sio sahihi, ulitakiwa utenganishe size na color.
Ili tuseme that isn't the right size for you, hiyo si size sahihi kwako. Lakini pia tukibadilisha tumie hapa color, hii size tuifute, tuseme that isn't the right color for you, hiyo sio rangi sahihi kwako. Wakati mwingine unaweza kumenunua kitu ambacho labda size ni kubwa sana au size ni ndogo sana, mtu akwambia hiyo sio size sahihi kwako, kwamba labda ni kubwa sana au ni ndogo sana, ambapo kama akitaka kuambia ni kubwa sana atakwambia it's too big au it's too large. Kama ni ndogo sana anaweza kuambia it's too small. That isn't the right size for you. It's too small. That isn't the right size for you. It's too big. Lakini pia anaweza kukwambia that isn't the right color for you. Hiyo si rangi sahihi kwako. Kuna nguo nyingine akivaa mtu mweusi inakuwa si rangi sahihi kwake, akivaa mtu mweupe inakuwa si rangi sahihi kwake. Kwa unaweza ukasikia pia kauli kama hiyo hapo. Sasa baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na ufafanuzi kwa Kiswahili, nirudi tena mwanzo nisome moja baada ya nyingine, hatua kwa hatua. Nadhani kwa wewe ambaye umekuwa ukipata utata wa kujieleza kuhusu bidhaa unayotaka kuinunua, hapa angalau utakuwa umepata sehemu ya suluhisho la tatizo ulilonalo, na yumkini mwingine amepata suluhisho kamili la tatizo alilonalo kupitia sentensi hizi ambazo tumeziona hapa. Twende moja kwa moja katika sentensi zetu hizi za part 3 na nisome hatua kwa hatua. How much is this or that? How much is this or that? Or how much are these or those all together? How much does this or that cost? How much do these or those cost altogether? Can I get a discount? Can I get a discount? Number 1, do you have this in another size? Do you have this in another size? Do you have this in a smaller size? Do you have this in a bigger size? Number 2, do you have this in another color? Do you have this in another color? Do you have this in blue? Do you have this in blue? Do you have this in red? Number 3, what material is this made of? What material is this made of? Or what material are these made of? Number 4, is this made of leather or plastic or cotton? Is this made of leather or plastic or cotton? Number 5, does this come with a guarantee or warrant? Does this come with a guarantee or warrant? Number 6, is this fully refundable? Is this fully refundable? Can I get a refund on this? Can I get a refund on this? Number 7, can I bring this back if it's not the right size? Can I bring this back if it's not the right size? Number 8, can I bring this back if it doesn't fit? Can I bring this back if it doesn't fit? Can I bring this back if it doesn't work as promised or intended or well or properly? Can I bring this back if it doesn't work as promised, intended, well or properly? Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Can I bring this back if it's not at the expected or promised quality? Can I bring this back if it's rotten? Or can I bring these back if they are rotten? Number 9, can I try this on? Can I try this on? That looks great on you. That looks great on you. Oh, that isn't the right size or color for you. That isn't the right size or color for you.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.